Ni mapenzi ya kweli ambayo yanajenga mazoea, yanakuzoesha kuanza kuishi na maumivu. Yani you're in love and uliye naye anakuchukulia poa, anakuzoea, kwa anakutengenezea maisha au mazingira ya wewe kuishi kwenye maumivu. Nafikiri tunaelewana, eh? Leo Onesmo hujaniwekea kile kidude cha kule. Alright, so kuna utofauti gani mapenzi na mazoea? Kuna utofauti gani? Watu wengi wanakaa kwenye mahusiano kwa miaka. Wengi wanaogopa kuanza upya kwenye mahusiano, wanaogopa upweke, wakiamini hiyo ndio njia au ndio kifo cha roho. Unaona ni bora kuwa na mahusiano ya maumivu kuliko yeye mtu kuwa peke yake. So you need to ask yourself, huo ni upendo? Kupigwa, kudharauliwa, kufanyiwa vituko, kuletewa wanawake wengine au wanaume wengine, kuchanganywa na wanawake au wanaume, kujibiwa vibaya, kutukanwa, kudhalilishwa, all the abuse, all the abuse, dharau, kejeli, kashfa. Is that worth it? Unaona kweli uishi maisha hayo kuliko kukosa upendo kweli ambao mtu tu yupo just because you're feeling like, you know what, I don't want to be lonely, I don't want to get lonely. Really, is that even worth it? Sikiliza nikwambie, that is not worth it. Huyo mtu amekuzoea. Kwa hiyo huo ni ulevi wa mazoea. Mara mwisho wewe unanisikiliza sasa hivi kugundua kama bado unampenda mwenza wako ni lini? Ni unampenda mwenza wako au umemzoea? Maana kuna mapenzi na mazoea. Ni unampenda au umezoea? Au unaogopa kupoteza upendo? Au unaogopa kupoteza mwelekeo? Sikiliza nikwambie, mapenzi yanapaswa kuwa na comfort zone au growth zone, yani ukuaji. Ushawahi kujiuliza kwa nini watu huwa wanaogopa kuondoka katika mahusiano hata wakijua kwamba sio mahusiano sahihi? Ushawahi kujiuliza kwa nini? This is some realtalk. Watu wengi sana hawako kwenye mahusiano kwa sababu ya upendo, guys. Wengi wapo kwenye mahusiano kwa sababu ya woga wa kutokuwa na mtu wa kumpigia simu usiku au kulala naye usiku, kuwa naye ile hata kama ana mambo yake, lakini bora aonekane yupo. Is there even a reason for you to stay kwenye mahusiano kweli? Sasa huyu anayekupenda anakupenda au amekuzoea? Sababu hizi ni dalili za mazoea na sio za kupenda tena. Mara nyingi hutamani tena kugusa wala kusikiliza. Hamzungumzi zile ndoto zenu, baby, itakuwaje, tunafanyeje, what is going to happen, hamzungumzi tena. Unahisi kuondoka lakini unaahirisha kila siku. Unasema okay, labda atabadilika, labda atabadilika. Mwanaume mwenye tabia mbaya kubadilika ngumu sana. Ukimpa sana nafasi anakuzoea, anakuchukulia poa. Na mapenzi yana thamani, is it worth it? Kaa ukifahamu unaishi kwenye mahusiano ambayo ni toxic na hujisikii huru kuongea kilichokuwa moyoni kwa sababu unaona like kitanifanya au kitamfanya aondoke. Leo nitapokea voice note. Nitumie voice note ni wakati gani uligundua haupo kwa sababu unapenda, bali upo kwa sababu umezoea. Sawa, unitumie hizo voice note, nitaziforward kwa Director Onesmo. Lakini pia usikubali mazoea yaishe na wewe kuishiwa katika maisha. Yaani unaishi kwenye mazoea mpaka unaona okay, this is the end, this is the end, jamani naishiwa. Kuna mtu hapa kaniambia I'm in love, sio mpaka nataka kujua kwa sababu mwanaume sio ananisumbua. Usikubali mazoea yaibe maisha yako bana. Kama moyo hauchezi tena, you're not feeling the heartbeat because of that guy or that woman. Inawezekana ukawa ni muda wa kuangalia upya mchezo mzima wa mapenzi ulivyo kwa sasa. Kwa kusikiliza Lavidavi na kusihi, jitahidi kupenda kwa heshima, si kwa mazoea. Sawa, kumbuka mapenzi bila ukweli ni uongo unaonukia tamu, yani sweet lies, you know? Yes. Mi niko hapa kwa ajili ya kukushauri wewe unaumizwa kimya kimya. Unasikiliza, unasoma kwenye comments hapo, unajifanya yako amekushinda, mi yangu hajanishinda. Mwanzo niko in love, Well respected, naishi ndani ya maisha ya mahusiano yenye amani, furaha na upendo. Uko radhi kuumia kimya kimya kwa sababu hutaki kushauriwa, kwa sababu unaona watu yao yamewashinda, au unaamini watu yao yamewashinda. Mimi hakuna kilichonishinda. I'm very happy right now. You can see ninavyo glow. Na sasa na enjoy, si ndio? Mwaka mmoja na nusu nimepata penzi kweli la milele. Lakini kuna sauti inakuumiza kimya kimya kwa sababu hutaki kupokea ushauri wa ukweli. Ukweli ndio huo. Sikiliza, usikubali mazoea yaibe maisha yako. Ukiona mtu humpendi tena, achana naye, usikae kwa sababu ya mazoea.
Lavidavi.